Mi sipendi mwanamume wangu ale biriani, utakuwa soft soft. Sipendi hivyo. Wewe wala nini mchana? Si sima.
Eh, simu.
Kula sima mpenzi wangu. Nataka mwanamume strong. Mwenye kula biriani mimi ndo niwe laini laini kwako. Hicho kinachowatekesha kiregeleni tucheke sote. Sio? Alafu wewe dada, waja kibandani umvaa nguo inkushika kuanzia juu mpaka chini. Ndo mvipi hivyo? Kwani kufunzwa? Yaani huu mtaa, eh? Msione msichana ama mdada yuahongwa hongwa kidogo tu, huwa mko juu, mko hivi, mna mato ya utosi, hamshuhudii jema, chovya chovya, sio?
Customer, nikupate na nini tena?
Nipatie tomato za 20 na kitunguu cha 10.
Oh, tomato za 20 na kitunguu cha 10. Sawa. Sawa. Leo kidogo tomato ziko juu eh? Kwa hiyo unielewe.
Ah, kwanza nakumbuka vile viazi vyako vya juzi vilikuwa vivi kabisa.
Ah, vile vya juzi.
Ah, hivyo vya juzi bwana.
Ah, wajua vile viazi juzi nilivinunua soko ambalo huwa sinunui. Eh, lakini naona nitarudi pale pale kwa lile soko langu.
Oh. Ah, si ndo nashangaa vipi? Lakini hata siku nyingine kwanza nimekumbuka nipatie viazi zingine.
Nikufungie
Eh, nifungie kama kilo 1.
kilo 1. Ah, sawa, sawa.
Na visipoiva
Aha.
utakuja vila mwenyewe nakwambia.
Ah. Ah, bana usifanye.
Eh? Hicho kinachowatekesha kiregeleni tucheke sote. Mwenzangu vipi? Mbona angalia kambe ninapambwa, si bibi harusi mimi. Regelea tuteke sote. J, kwa hiyo hapa kibandani hii ndo kazi yako?
Ah, nisikize basi.
Ah, ngoja wewe ngo mchekeshaji ucheka na kila customer, sio? Wa kike.
No, haiko hivyo. Huyu ni customer wangu tu wa kawaida.
Customer wako.
Hakuna kitu chochote kibaya kwa tangu.
Customer wako. Wako sio? Alafu wewe dada, waja kibandani umvaa nguo inkushika kuanzia juu mpaka chini. Ndo mvipi hivyo? Kwani kufunzwa? Nasema na wewe usinitumbulie macho kambe barabara mbali na mlango. Yaani huu mtaa, eh? Msione msichana ama mdada yuahongwa hongwa kidogo tu, huwa mko juu, mko hivi, mna mato ya utosi, hamshuhudii jema, chovya chovya, sio? Sipendi. Koma na ukomae. Ela hilo usimkere, sio kukera dada wewe upo. Kwanza waishi wapi wewe?
Ah, angalia no.
Tulia wewe, waishi wapi na kuuliza untumwa? Husemi. Eh, mbubu wewe. J, ukastoma simtaki.
Ha?
Simtaki, ndio iwe mwanzo na mwisho kuja kununua vitu hapa dukani.
No, huyu ni customer wangu wa kila siku ananipromote.
Mama.
Ah, sawa, sawa, angalia sawa, ishapita hiyo. Ah, no, ishapita, ishapita hiyo, ushasema.
Hey. Ndio mwambie.
Angalia dada, naomba ufanye shopping kwenye kibanda chengine. Kuanzia leo usinunue kwenye kibanda hichi, sawa?
Sawa.
Eh, bebi wangu hataki. Nimemfukuza mama wangu.
Mwangalie na nywele zake za bandia zile.
Umeridhika? No, umeridhika? Spendi basi mami, ukilalamika lalamika hivyo, mi waspendi, utajitia ulcers. Sitaki mimi. Mama basi usiwe hivyo, usikasirike no. Si tumemaliza hii issue. Nimemfukuza kabisa yule, arudi tena.
Mimi Jay wanikera nafsi yangu. Waniudhi sana huwa. Sina amani. Yaani wewe wanawake tu wanawake.
Nu, wanawake wapi? Mtu yule nakwambia nishamfukuza. Yule sio kwamba yuapotea leo, yuapotea milele nu, yule haji tena hapa kibandani.
Je, wapenda wanawake wengi wewe?
Ah, no, usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo no mimi.
Wapenda wanawake Jay. Sijui wewe undhamiria nini. Lakini ona dawa yako iko motoni. Wewe. Nikatie hiyo shari.
Nikukatie.
Ikate.
Ah, nishakukatia.
Alafu Jay, mbona kibanda cheupe leo?
Ah, kidogo kazi haijakuwa vizuri, kazi haijakuwa vizuri. Na kidogo mfuko wangu hauko sawa, ndio maana.
Kazi iko vizuri vipi Jay? Mimi najua katika wanaume wote hapa mtaani, Mwenye kazi ambayo yamtilia senti ni Jay wangu. Vibanda vote wewe ndo kusema Jay. Vitu vyako mwenyewe sijui vinini wapi. Yaani vitu vizuri.
Ukipika mtuzi mtuzi kweli. Tomato zaingia na kila mahali, hazi juu juu kambe zinsome albadiri a a. Je, mi sipendi nikiona wanawake hapa roho yangu huwa yaniuma. Eh? Wengi wao wafitinishaji je. Wengi wafitinishaji. Natamani biriani leo. Nikasema acha nitazame kwa Bajei. Ninakuja hivi na kufumania J. J. Nakaa tu hivi ngoja nikamsalimie Bajei wangu, nitakampike biriani kabisa. Nafika hivi J na kufumania kweli? Eh? J kweli? Sijapenda. Sijapenda kabisa.
Wachukua vitu vyote hivyo?
Yes, nakwambia nenda kupika biriani. Afu J, mbona ninaona hauko online? Toka jana.
Kidogo pesa iko chini, no, yani pesa bundles pia ni shinda.
Toka jana basi mimi kwa nitakwambia nitakuja kupata vitu vya biriani. Lakini mwenyewe sina bundles.
Wewe hauna pia?
Nulie. Nulie J, nataka kuingia live TikTok jioni.
Nakwambia kweli sina pesa mimi.
Nataka kuingia live.
Ni sawa umeongea kuhusu live lakini nakwambia siko poa, niko vibaya.
Sasa mimi kwa nuliona nani? Ha? Niambie nani? Ukiniona na Ali kule nje wapiga kelele. Nakwambia nulie bundles pia hutaki. Ah. Mimi sipendi hivyo. J.
Mi sina pesa no, nakwambia kweli.
Ah, nulie J, jamani. Nitaingia live vipi sina pesa? Nulie bundles za 500.
Za ngapi no?
500 mpenzi wangu. 500 peke yake, peke yake.
Ngoja nikufulizie basi.
Sawa.
Unasema za ngapi?
500.
Za 200 hazitosha.
Ah, J.
Ah, sawa basi mami, na za 500. Nishakununulia. Kwa hapo si mama ameacha nyumbani.
Ai, naisha nyumbani leo.
Sasa ukifika utapata.
Nitapata. Aya, sasa J, hii biriani kwa hailiwi bila ndizi.
Si ulikuwa ushachukua ndizi moja ama ulikuwa unataka?
Ah, na wageni.
Okay, sawa, nikuongeze ngapi?
Hilo fungu ama mpe fungu mbili.
Sawa.
Nakupenda wewe.
Alafu nakuuliza no, hiyo biriani utaniletea?
Ha?
Hiyo biriani utaniletea?
Ah, J. Unajua mimi kwa ninapika biriani ya kikombe kimoja peke yake.
Biriani kikombe kimoja unachukua vitu vyote hivi mama, niletee hata plate moja.
Haitoshi J.
Plate moja siwezi pata?
Mimi sipendi mwanamume wangu ale biriani, utakuwa soft soft. Sipendi hivyo. Wewe nini mchana? Si sima.
Eh, si.
Kula sima mpenzi wangu. Nataka mwanamume strong. Mwenye kula biriani mimi ndo niwe laini laini kwako. Kama wewe kula sima.
Kwa hiyo kila biriani mtu wa laini laini.
Eh, usile biriani J. Wafikiri nilikuwa la biriani nilikuwa uko hivyo. Mimi nataka mwanamume strong. Mwanamume strong J, sawa? Mwanamume strong. Baadaye nakupenda J.
Mwanamume strong, strong, strong.